Fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na hivyo kuweza kukutana hapa tukiwa na furaha na amani na upendo wa hali ya juu. Pia ni washukuru nyinyi wanachama wenzangu. Mimi ni mgeni rasmi, lakini pia ni mwanachama halali kabisa wa kikao hiki. Kwa hiyo mwanzilishi, kama anavyosema ndugu yangu Bwana Chabu pale, mimi ni mwanachama mwanzilishi na ni mgeni rasmi, na pengine mimi ni mlezi namba moja. Niwapongeze sana kwa sababu kama mnavyojua SACCOS ni suluhisho la nini? Ni suluhisho la nini? Sauti sijasikia vizuri. Binadamu yoyote ili uweze kuendelea unahitaji, hasa sisi wafanyakazi, unahitaji sapoti nyingine kutoka nje, na sapoti yoyote ya kutoka nje lazima iwe sapoti sahihi, iwe sapoti sahihi, na sapoti hiyo sio nyingine, ni kupitia vyama kama hivi vya kusaidiana. Wewe unahitaji milioni 20, una kwenye chama una milioni 6, unakopeshwa milioni 20 au milioni 18, inategemeana na zile condition. Zile hela zingine ni wanachama wenzio, za wanachama wenzio ndio unazitumia. Na kupata hela mara moja, let's say una mradi wa shilingi milioni 50, ukapata mfanyakazi wa kawaida leo milioni 50 kwa njia zingine ambazo pengine tofauti na kwenye chama au kwenye kukopa ni ngumu sana, lakini kupitia huku wewe ukikizi yale masharti, basi inakuwa ni rahisi tu. Ukijaza fomu, na mimi nawapongeza bana, ukijaza fomu ndani ya siku moja siku mbili tayari umeshapata mkopo. Hongereni sana. Mimi ni shahidi, hivi karibuni nilijaza fomu ndani ya siku moja, siku mbili nadhani nilikuwa nishapata mkopo wangu. Kwa hiyo hongereni sana chama, naamini kimeimarika na kina watendaji wazuri, waaminifu na waadilifu, na hilo lazima kwa kweli walizingatie. Tunahitaji integrity, tunahitaji viongozi ambao wana ni ethical, hatuhitaji wale watu wabadhirifu. Hivi vyama sasa hivi umeona hapa tuna viongozi mbalimbali wawakilishi kutoka ushirika, lakini nadhani skati wapo pia COASCO. Hiyo ni mikono ya serikali. Kwa hiyo mtu yoyote akifanya ndivyo sivyo, hayuko salama, hayuko salama, kwa sababu pesa hizi ni za wananchi, ya wanachama, sio pesa. Lakini lingine la pili, ndugu zangu, ili uweze kufanya maendeleo lazima uwe na plan. Ili malengo yako uweze kuachieve zile objective zako, lazima uwe na plan. Usikope tu kama huna plan, kama hujui hizo pesa unaenda kuzifanyia nini. Utajuta, utalia, utatesa familia yako, kwa sababu utakopa alafu then utaenda kufanyia kitu ambacho kitu chochote unapoamua kuinvest, tunategemea kuwe na return. Unaweka leo kwa ajili ya mpango ya matumizi ya kesho, na ndio maana wale watu wengine ambao yeye anaamua kuweka chini ya mto, ile pesa inakuwa haina faida. Ukichomoa imekwisha, ukichomoa ndio hiyo imetoka. Kama ilikuwa milioni 1, ukitoa 10,000 imebaki sijui milioni 9 na laki 9 na tisini. Lakini ukiwekeza maana yake kuna interest, na siku ya siku unapata dividend gawio, lakini pesa zako zinabaki pale pale. Siku ya mwisho kama hata hamna dividend, lakini pesa yako ile uliyowekeza itarudi, tofauti na yule mtu ambaye anaamua kuweka kwenye mto. Na niwaambie ndugu zangu, mahali sahihi sasa hivi pa kuweka pesa kwa ajili ya akiba zako za baadaye ni kupitia chama kama hiki cha TANESCO Mbeya SACCOS.
Sidhani kama kuna mtu hapa kwenye akaunti yake ya mshahara, mshahara ule ukishaingia tu tarehe 23, 23, 22, 24, sidhani kuna sasa hivi ukienda leo kwenda kuangalia ile akaunti utakuta kitu. Lakini kwa sababu hizi ziko kwenye mikono mingine ya upande wa pili, sio rahisi kwenda kuzichukua. Kuna ugumu fulani, hata ukitaka kuzichukua kuna ugumu fulani, na ule ugumu, ndugu zangu, ndo unaotufanya tuwe na akiba. Kukiwa na urahisi tu wa kuchukua chukua pesa ulizokuwa nazo, at the end of the day utajikuta huna kitu. Lakini ukiamua kuwekeza mahali sahihi, ndugu zangu, Mbeya SACCOS, TANESCO Mbeya SACCOS ndio mahali sahihi. Pesa zako zitakuwa ziko salama, na siku ya siku utakapozihitaji utazipata. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na mipango. We have to plan. Lazima tuwe na plan kwa ajili ya kufikia yale malengo.